Sulumeti jana. Mapadri wetu Fathers, poleni. Tunajua wengi wenu mlipitia mikono ya Sulumeti na tunashukuru ya kwamba mmekuja hapa kwa wingi kuweza kumpa heshima mama wetu Terry. Siku ya leo ni ya huzuni, lakini vile vile ni furaha kusherehekea maisha ya mama, na vile pamoja tulianza safari hii na Kalonzo 2 years ago. Mwaka huu ukianza tukaungana na Riggy G, na tunataka tuhakikishie watu wa mlima huu, watu wa Nyandarua, vile mmetuona hapa tukiwa watatu na tuko timu kubwa ya one term, sisi hatutawachana. Kasongo atutafuta asitutafute hadi tumrudishe Sugoi kule alitoka.
Sitakuwa na mambo mengi kwa sababu I think it's unfair kwamba the closest friends wa Mama Terry hawakuongea na sisi ati kwa sababu we are national leaders, we take all the time. The late JM Kariuki stood for justice. Huyu mama was the third wife of not just an ordinary politician, but a movement. A movement. And this is why miaka 50.
Family, the larger JM family, our leaders wale wamefika hapa, waheshimiwa, watu wetu wa Gilgil, watu ya Nyandarua, Muriega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Mama ambaye is inspired by JM Kariuki, fighting for the weak, the poor, the downtrodden, fearlessly, without fearing, bila kuuziwa uoga. Huyu JM Kariuki alitetea wanyonge, alisaidia watu wengi sana kupata mashamba, akakuwa wa kusimama na haki ya Wakenya. And that is why he was assassinated on 2nd of March 1975. 50 years down the line, what JM Kariuki was fighting is what we are fighting today. Huyu alitishwa, huyu JM Kariuki bana ya huyu mama alikuwa anakatazwa kwenda kufanya, anakataza sisi kuzunguka Kenya. Same thing is happening. Lakini sisi kama JM hatuwezi nunua uoga hata kama tuko na pesa ya kununua, si ndio? Na tunataka kusema ya kwamba we must fight for the liberation of our country and the economic empowerment of our people. Na hiyo tutaendelea na hatuwezi tishwa. Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia Ateu. Wewe bwana Kirinji, listen here. Wewe huna habari. Hao wanaume watano wanakutana na mama moja, hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Gazeti ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane, kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua, wale wengine umesema.